Mkwakwani Tanga tunasubiria mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii. Nipo na Kisugu hapa, nataka izungumzie Simba vilivyo na atambe vilivyo kuelekea mechi ya baadaye dhidi ya watani zao Young Africans. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa sawa, niwaambie tu Simba hiyo, oh, Simba hiyo. Tumekuja ndani ya Mkwakwani Tanga, adhima ni moja tu, kuja kutimiliza ahadi ya wanasimba, kuja kutimiliza kurejesha mataji ambayo yaliyopotea, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, namna ambavyo tulivyojipanga, inshallah ikifikia saa 3 ya usiku kimeshaeleweka. Simba 2 Dar es Salaam Africans 0.
Kipi kinakupa kujiamini namna hiyo kwamba leo hii jirani yenu ama mtani wenu lazima atoke hapa?
Tuna kikosi bora sana, tuna kikosi quality, tuna wachezaji ambao wamemachua kwenye football. Leo unapozungumzia Simba ndio mwakilishi pekee katika mashindano ya Super League. Maana yake anawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia anawakilisha ukanda wote wa Afrika Mashariki na ya Kati. Sio, umeelewa vizuri? Maana yake hichi kikosi tulichosajili, uquality wa wachezaji wa Simba, na ndio maana unapelekea wana Simba tumekuwa na nini? Na kiburi sana. Jana tumemteremsha Ayub kutoka Arabuni, nchi ya Morocco, katika klabu ya Arafat ndani ya Arabat.
Morocco.
Unapozungumzia Afrika Mashariki leo tunafikia mahala ya kwenda kuvunja mkataba kwenye klabu ya FC Arabat. Maana yake unaona kabisa management ya Simba chini ya Salum Abdallah Try Again, chini ya mwenyekiti wa klabu Mzee Mangungu, wamedhamiria na kutengeneza nia ya kuiona Simba mwakani inakwenda kivingine na tofauti ya mwaka unaonyaje uliopita.
Wanasema kwamba kama Singida aliwashinda nyie, leo Yanga atawasumbua zaidi.
Kwenye football kuna kitu kinaitwa game approach. Game approach ya Singida sio game approach na Dar es Salaam Young Africans. Game approach ya Young Africans tofauti na Wydad Casablanca. Kwa hiyo wasifikirie hilo. Lakini wao kama wanabeba wasema eti Simba kwa sababu tu ametoka na suluhu na Singida United au Singida Big Star, tutakutana katika uwanja wa Mkwakwani Tanga muda si mrefu.
Mkwakwani hapo. Saa 1 sio mbali.
Saa 1 sio mbali.
Unaweza kutupa ubashiri wako leo, mwananchi Young Africans anakufa ngapi hapo?
Yanga tu anakufa. Yaani hazipungui kuanzia goli 2 kwenda juu. Unajua kwa sababu gani?
Abi.
Waswahili wanasema siku zote aliyepiga kelele akiwa chumbani peke yake basi anahitaji msaada kwa watu ambao waliokuwa mbali naye. Wao msemaji wao ndio aliyesema, sio mimi. Msemaji wao ndio aliyesema kwamba wao wanataka fainali wacheze na nani? Na Simba.
Na Simba.
Sio? Simba anamfunga Singida United kwa penati. Msemaji wao anageuka anasema Simba amebebwa. Siku zote mamangu kwenye maisha, jaribu sana kuutunza mdomo wako, mdomo wako uheshimu nafsi yako.
Waswahili husema kwamba mtoto akililia wembe mpe ajikate.
Mdomo wako uheshimu sana nafsi. Mdomo unasema nafsi unahifadhi ukweli. Hakuna mwana Yanga yoyote duniani alitamani kukutana na Simba hii kabla ligi haijaanza, hayupo.
Wewe. Juzi waona mlivyocheza na Singida wakawa wanawatamani kwa wanasema hawa tunawafunga nyingi hawa.
Waliosema kwamba sisi tumebebwa akina nani?
Hao hao Yanga.
Kama wao wanasema sisi tumebebwa, lengo lao lilikuwa nini? Tushinde tufungwe. Kama refa aliamua kutubeba, si ndio nafasi nzuri ya kukutana na wao waliokuwa wanaitaka, si ndio? Kwa nini leo wanageuka wanasema refa sisi katubeba?
Huu ni wakati wa wao kufurahia kwamba
Walikuwa wanaongea kimidomo, lakini nafsi yao ilikuwa wanatambua. Hayuko mtu wa Yanga Dar es Salaam Africans anawahi kutamani leo mapema hii katika ligi kabla haijaanza unakutana na mtu anaitwa Fabian Ngoma. Hawajatamani unakutana na mtu anaitwa Okram. Hawajatamani kukutana na mtu anaitwa Clatous Chota Chama mapema. Hawajakutana anaitwa Luis Miquissone. Tumekuja Tanga kwa ajili ya kuona tunarudisha mataji yetu yaliyopotea. Tuko vizuri? Tuko sawa sawa? Tumejipanga. Na ninawaambia tu taarifa rasmi ambayo haina mashaka. Asubuhi nimeongea na Kibu Dennis AK Mkandaji, ananiambia ameamka salama, ameamka na afya njema na amepata chai ya rangi, isipokuwa alichoniambia mara nyingi anakula chapati 2, leo amepiga chapati 4 kwa sababu ana kazi maalum.
Da, ameongeza dozi.
Ameongeza dozi.
Ukimo.
Leo tumewakanda Yanga Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Seka akiwa Saidi Ntibazonkiza, winga akiwa Kibu Dennis. Leo inakuwaje? Unakutana na winga Onana, unakutana na winga Akram.
Pale mbele kasema Baleke.
Hatujaleta sisi watu wa kupiga kelele, tumewaleta wachezaji wa kuja kucheza mpira. Hatujamleta sisi mchezaji anakuja analalamika, baba anataka bagia, baba anataka kababu. Sisi tumeleta watu wa football kwenye nchi, kwa sababu tunajua tuna jukumu kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo tumepewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Bwana Kisugu, tunakutana baada ya mechi.
Nashukuru, na mimi nitafuteni, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana sana waandishi wa habari. Mmekuwa mhimili mkubwa sana kwenye michezo yetu, mmekuwa mnapambana, mnashirikiana na timu zote mbili, mnawafikishia Watanzania taarifa za michezo. Yote kwa yote niwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu na endelee kuwapa afya njema.
Amina, tupo pamoja.
Haya, asante.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni Kisugu, shabiki kindakindaki wa Simba, ama naweza kusema mwanachama, akitoa maoni yake juu ya mchezo wa baadaye, dabi ya Kariakoo tunakwenda kuishuhudia hapa katika uwanja wa Mkokwani jijini Tanga. Hiyo ni ngao ya jamii. Nani ataibuka na ubingwa tusubiri tuone, lakini bingwa mtetezi ni Young Africans ambaye alichukua kombe hili mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club msimu uliopita. Jina langu ni Teddy Tino, tunakupenda sana. Nyuma ya kamera ni Adamu Almasi.